Ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaika wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Tangu juzi tulikuwa tukieleza aya hii ya ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, tukaeleza Uislamu ulivyokuwa ni amani na kwamba kwa kuingia katika Uislamu umeingia katika amani. Tukaeleza amani katika mtazamo wako kwa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kwa nini wewe umeumbwa, na katika takalifu za sharia ya Kiislamu zilivyopangwa zote zimelenga kukupatia wewe amani ya nafsi yako na amani yako wewe na wale unaoishi nao. Tukasema kama lau twafuata Uislamu kama unavyosema sharia zake, basi tungekuwa na amani sisi wenyewe katika nafsi zetu na tungekuwa na amani katika miji yetu. Hiyo ni katika tafsiri ya falsafa ya amani katika Uislamu. Sasa aya hii ina maana vile vile, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu kafa wote. Uislamu kama tunavyoambiwa ni mfumo, ni system, ni mfumo wa jinsi ya kuishi hapa duniani. Umeletwa kutuongoza sisi katika maisha yetu ya hapa duniani na maisha yetu ya kesho akhera. Hapa duniani Uislamu umetuandalia mambo ambayo yatatusaidia katika kuishi akhera kwa vizuri. Ukifuata yale ya Uislamu hapa duniani, basi yatakutengenezea akhera yako. Na katika kukutayarisha wewe kuishi vizuri hapa duniani ili utengeneze akhera yako, Uislamu umekuja haukuacha sehemu yoyote ya maisha yako, ila umekueleza namna ya kufanya. Kama tunavyosema mara nyingi, mwisho Uislamu wa kueleza namna ya kwenda chooni na namna ya kutoka chooni, namna ya kuingia chooni na namna ya kukaa chooni na namna ya kutoka chooni. Uislamu katika maelekezo yake haikuacha mahali. Uislamu umekueleza namna ya kukaa barazani. Ukikaa barazani ukae vipi, adabu zake za kukaa barazani. Uislamu umekueleza wewe namna ya kuingia katika nyumba yako na namna ya kuingia katika nyumba isiyokuwa yako, ni kujua na kutojua. Lakini Uislamu hakukuachia, wakueleza hata namna ya kuingia nyumba yako na namna ya kuingia nyumba isiyokuwa yako. Uislamu hakufundisha wewe namna ya kukaa na wazazi wako na namna ya kukaa na watoto wako na namna ya kukaa na mke wako na namna ya kukaa na jirani yako na namna ya kukaa na Muislamu mwenzako na namna ya kukaa na asiyekuwa Muislamu. Uislamu wakufundisha wewe namna ya kuvaa nguo yako, ikiwa ni kuukuu, ikiwa ni mpya, waivaaje, wasoma dua gani, ina maana gani. Kwa hivyo utaona Uislamu hakuna mahali ambapo Uislamu haukukueleza namna ya kunwa maji, unweje maji, Uislamu wakueleza.
Namna ya kula chakula, uleje chakula chako, Uislamu wakueleza. Namna ya kufanya biashara, ufanye vipi, Uislamu wakueleza. Namna ya kuugua, namna ya kuuguza, Uislamu wakueleza. Hakuna mahali ambapo Uislamu haukuelezi. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu wote, kwa maana kwamba yote haya unayoelezwa na Uislamu namna ya kufanya lazima uyafanye. Usiseme mimi na swali yanitosha, usiseme mimi nafunga yanitosha. Wafunga ni amri. Qur'ani yakwambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, mlioletewa na mtume twani mfuateni, na mliokatazwa na mtume acheni. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakukuamrisha wewe kuswali na kufunga tu, ankufundisha wewe namna ya kubisha nyumba ya watu. Kwa hivyo vile unavyomtii kwa kuswali, mtii katika kubisha nyumba. Vile alivyokuamrisha kufunga ukamtii, mtii katika kulala, walalaje wewe? Yani yale maisha yako yote yawe yafuata yale mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusiweko na mambo ukasema haya nayapenda kwa hivyo nitayafuata, na haya siyapendi kwa hivyo nitaacha. Maadamu katika maamrisho ya Uislamu lazima uyafuate yote. Ndiyo maana ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Usiwe kama wale wengine, maanake ukawa matagua, maanake hili nalitaka nitalifuata, hili nisilitaki nitalifuata, nitaliacha. Ukiwa namna hiyo utakuwa wewe Uislamu wako si wa sawasawa. Uislamu wa sawasawa ni ule wa kufuata maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Qur'ani inavyotuambia. Ukifuata jengine lisilokuwa lile liloamrishwa na Qur'ani, utakuwa wewe umefuata nyayo za shaitani. Ndio kaona hapa hapa Mwenyezi Mungu akwambia ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitani. Shaitani atakuvuta katika nje ya Uislamu. Yale mambo ambayo umeambiwa ufuate katika Uislamu, shetani atakwambia yaache, na yale mambo uliambiwa yaache katika Uislamu, shetani atakwambia yafanye. Sasa wewe ukijiona kwamba waanza kuchagua yale yanayokupendeza, hutaki tena kufuata aliyokupendekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umekuwa wewe hukuingia katika Uislamu wote, na wewe umefuata shetani. Hapa ndipo ambapo penye hatari. Sasa sisi Waislamu, amri ni kwamba kila jambo letu tufanye Kiislamu. Lakini suala ni je, ndivyo tulivyo sisi? Tutajikuta sisi hatuko hivyo. Maswahaba, wakati wa maswahaba nyuma huko ndio watu wamefuata Uislamu. Tukaja kipindi watu wakaachilia mbali. Sasa swali ni kwamba twaweza sisi leo katika maisha tunayoishi hivi sasa kufuata tukaingia katika Uislamu wote? Jibu, twaweza, ikiwa nia iko na mipango iko. Waislamu zamani, Qur'ani ilipokuwa ikiteremka, walikuwa na desturi ya kusoma, wakikaa kama hivi tunavyokaa sisi hapa baada ya darsa, watu wakisoma. Na kwa sababu walikuwa wakiteremshiwa hii Qur'ani kwa lugha waliokuwa wakielewa, walikuwa wakitaka kuelezwa maneno kidogo tu yaliokuwa magumu, lakini wakifahamu Qur'ani yasema nini. Maswahaba walikuwa na mtindo wakisoma aya 10 10 tu. Wewe leo nyumbani kwako ukajilazimisha kusoma aya 10 kila siku, 10 tu, lakini walikuwa hawasomi aya 10 nyingine Kabla ya kujitazama wao uhusiano wao na aya walizozisoma. Katika zile aya 10 walizozisoma walikuwa wakiangalia Mungu ameamrisha nini, kisha yeye akaangalia katika zilizoamrisha yeye yule anayesoma aya 10 zile, mangapi ameyatimiza katika yale yaliyoamrishwa, mangapi ameyatimiza. Kama liko moja hajalitimiza, haongezi aya 10 nyingine mpaka ahakikishe amezisoma aya 10 na aya 10 zenyewe azifuata. Kama mna makatazo katika aya 10 zile, akiangalia ni makatazo mangapi na ni mangapi katika makatazo yaliyoko amekatazika. Kama kuna makatazo ambayo bado yeye ayafanya, alikuwa haongezi aya nyingine 10 kabla hajamaliza yale makatazo. Kwa hivyo alikuwa saa yote akijicheki yeye mwenyewe na zile aya anazozisoma. Sasa katika Qur'ani kuna Qur'ani nzima yatufundisha sisi namna ya kuishi. Aya tulizozisoma mathalan, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Suala ni kwamba wewe katika maisha yako ya kawaida, yoyote atokeaye akakwambia maneno mazuri wamwamini au wamuhakikisha yule mtu kwa kuwa ni mtu kweli, yale ayasemayo ndiyo ayafanyayo? Waislamu mara nyingi wanachukua desturi ambazo si zao, ni mila pengine, wakafanya ndiyo dini. Leo kama tulivyosema, Qur'ani ya kwambia ukibisha nyumba ya mtu mara tatu, kama hukujibiwa nenda zako. Ukibisha nyumba ya mtu ukiambiwa tafadhali rudi, hatuna nafasi, usikasirike, nenda zako, urudi wakati mwingine. Ukibisha nyumba ya watu usiulekee mlango, kaa ubavuni, usitizame ndani. Sasa wewe ujiangalie, mimi je, nikienda nyumba ya watu nabisha? Nikibisha mara tatu ikiwa sikujibiwa nakwenda zangu au naendelea kubisha tu? Sasa wewe ukiwa wewe unaambiwa udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu wote, na Uislamu wakwambia ukibisha mara tatu kama hukujibiwa nenda zako. Wewe wendapo ukabisha mara 10, huwa umefuata tena Qur'ani au umefuata nyayo za shetani? Wewe wendapo ukabisha nyumba ya watu ukafuma mlango sawa sawa, ukamwangalia atakayekuja kufungua, pengine mwanamke hajavaa nguo vizuri, ukamuona, au mwanamume lakini kuna mwanamke nyuma hajajitenga, umefuata wewe Uislamu wote? Hukufuata. Kwa hivyo kufuata Uislamu si katika kuswali tu na katika mambo madogo madogo haya. Wewe ukila wala kwa mkono wa kulia huli. Ukienda mahoteli waona haya, waona aibu. Ukiwekewa vyakula kizungu ikawa ya kulazimisha ule kwa mkono wa kushoto, waona aibu kubadilisha, kwa sababu wewe waona utaonekana ni mshenzi, hujui mila nkuja ingia mahoteli makubwa, hujui kula, kwa sababu mafunzo yenyewe umewekewa kisu mkono wa kulia, uma mkono wa kushoto. Kwa hivyo wala kwa mkono wa kushoto. Umeona ni afadhali umwandame shetani kuliko kuandama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Qur'ani yakwambia udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Leo umeamua mimi nitafuata hatua za shetani, nitamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiambiwa udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu wote, ni kwamba yote haya mambo yanayofunzwa na Uislamu. Uislamu wa kufunza mambo kadhaa wa kadhaa. Uislamu wa kufundisha wewe ukaenda mbweo ukiteuka useme alhamdulillah. Sasa hivi wewe ukiteuka wasema excuse me. Ukikaa na watu excuse me. Sasa alhamdulillah hakuna tena. Ukichemua ukaenda chafya, hali kadhalika, badala ya kusema alhamdulillah na mwenzako akakwambia yarhamukallah, na wewe ukajibu yahdikumullah waslih balakum. Sasa ukichemua excuse me. Ha? Uislamu wapi? Na Uislamu wakwambia hata katika kuchemua kuna adabu zake za kuchemulia. Uislamu haukukuatia mahali. Uislamu wakufundisha namna ya kupiga mswaki. Uislamu wakufundisha namna ya kunywa maji. Uislamu wakufundisha namna ya kula chakula. Na Uislamu wakufundisha namna ya kwenda haja ndogo. Uislamu wakufundisha namna ya kwenda haja kubwa. Uislamu wakufundisha namna ya kulala na mume wako. Uislamu wakufundisha namna ya kulala na mke wako. Sasa haya ni mambo ya kawaida, hayana uzito, sio mambo magumu. Yako mambo magumu ambayo kidogo yaweza kukutisha, lakini we mwenyewe kuamua kupiga mswaki Kiislamu, nani atakayekuja kuingilia? We mwenyewe kuamua kunywa maji Kiislamu, nani atakuja kuingilia? Ukisema wewe wataka kuleta sharia za Kiislamu na huna dola, pale wewe umeingia mambo magumu. Lakini kwanza kuna haya madogo ya kujenga ile shakhsia yako, personality yako wewe mwenyewe kujijenga Kiislamu, ambayo hakuna atakayekuingilia wewe na nyumbani kwako. Tuanzeni kule, watu wajifunze, kwa sababu yale ndiyo yanayojenga shakhsia ya Muislamu. Shakhsia ni ile personality yako, utisho wako. Kila Muislamu utisho wake uko katika shakhsia yake. Shakhsia ya Kiislamu itakujenga wewe, itakupa ile nuru katika akhlaq zako, itakupa nuru ya Uislamu. Anayekutazama yeye mwenyewe atajua anamtazama mtu tofauti na wengine ninaowatazama. Kama tutafuata zile amri za Uislamu, kila mmoja katika sisi atakuwa na nur ambayo mtu akimtazama aona yuamtazama mtu mwingine tofauti na wale anaowatazama. Sasa na kila mmoja pingekuwa hivyo, pingekuwa na ile haiba, pingekuwa haiba ya Uislamu, pangekuwa na ule utisho wa Uislamu, wakatisha Muislamu. Sasa jinsi ya sisi kukua Kiislamu ni kufuata haya mambo ambayo kwa dhahir yaonesha hayana utisho wowote. Wewe ukajilazimisha, ukalazimisha watoto wako, ukalazimisha ndugu zako wadogo, akichemua kama mtu akusema alhamdulillah, kwanza wewe mwenyewe ukajua, ukajifunza kwa kuwa mtu akichemua husemaje, kisha ukawafunza na watoto wako wakichemua wafanyeje, watoto wakishakula walaje. Uislamu watufundisha vipi? Uislamu watufundisha sisi tukila tutanganye mikono, chombo kimoja tutanganye mikono. Lakini sasa mtindo uliingia, twala kila mmoja kisahani chake, sote tumeathirika. Na mimi nisemaye pia, tujaribuni kujiamsha, turudi kwenye Uislamu, kwa sababu ile kutanganya mikono ina baraka yake. Moja katika sababu ya mambo mengi sisi kutubadilikia leo ni baraka zile zilizoondoka za kwenda ule mwendo wa Kiislamu. Sisi kula kwa pamoja kwa lazimisha kwanza kwako nidhamu na discipline. Watu wa nyumba moja itabidi saa ile wote waweko saa ya kula, kwa sababu twala sote pamoja, hakuna ekewae kando. Kwa hivyo ile nyumba peke yake kutanganya mikono ina ile vuguvugu, ina ile warmth ya udugu inayoileta kwa nyote mumekaa pale. Na pale mmoja akikosea katika adabu za kula, akisahihishwa na mzee, wale wenzake ambao hawajafanya kosa lile wajifunza kwamba kumbe sivyo kula, twala makosa sisi. Leo Kwa sababu tumekosa mafunzo ya Kiislamu ndani ya nyumba ya namna ya kula, ndipo tunapokwenda makaramuni au mahali hadharani, ukaonekana wewe hujui kula, ukaonekana kama wala kama mfamaji, leo ndio mwanzo aanza kukipata chakula, kwa sababu umekosa adabu nyumbani kwenu ya kukufundisha namna ya kula. Na pale pale utawaona watu ambao nyumbani kwao wafundishwa adabu za kula, utawaona vile wanavyokula pale, huwa wajua kuwa kula ni hivi. Sasa haya ni hali ambayo yasikitisha kuwa Waislamu tumefika hadi namna hiyo, si waume si wake, si watoto si watu wazima, watu hawajui, kwa sababu vitu hivi tumevipuuza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivitilia mkazo sana vitu hivi. Kwa nini Mtume akatilia mkazo? Kwa sababu ndivyo vinavyojenga shakhsia yako, personality yako yajengeka kwa Uislamu. Kwani mtu akiitwa mshenzi, kuna mtu anaandikwa ni mshenzi au kuna kabila inaumbwa washenzi? Hakuna. Ushenzi ni vitendo. Wewe baba mshenzi kwa sababu umeonekana na vitendo vichafu ambavyo vitarajiwa mnyama ndio afanye, wavifanya wewe. Kwa hivyo leo, kwa sababu ya kuwa hatutambui sisi mshenzi ni nani, twaona wale washenzi ndio wastaarabu. Kwa maana ya neno mshenzi, leo hakuna washenzi kama wazungu, lakini ule ushenzi wao wameupamba, sisi tumeona ni ustaarabu, tulikuwa tufanya. Mzungu alipokuja hapa akatutawala, alituambia kwamba katika alama ya ushenzi wetu ni kwamba twenda maguu matupu, twenda miguu chini. Tukawa twalazimishwa kuvaa viatu, kustaarabishwa. Na sisi tukashika kuvaa viatu ni ustaarabu. Tukawa sasa kila tumuonaye hata katika jamaa zetu ambaye havai viatu tumuona ni mshenzi. Mzungu sasa mahipis wampenda kwenda maguu matupu, wapenda kwenda na nguo chafu walizozivaa mwezi mzima. Jamaa nao sasa wafanya vile. Wazungu hawavai viatu na sisi hatuvai viatu. Tumetukua ule ushenzi wa wazungu waliotuambia sisi ni washenzi wakati wetu, tumeufanya ni ustaarabu sasa, kwa sababu wafanya wazungu. Imekuwa ustaarabu nini? Ni ufanywa lifanywa la mzungu. Ushenzi nini? Liwatwalo na mzungu. Badala ya wewe kama Muislamu kuangalia ustaarabu nini nililoamrishwa na Uislamu, ushenzi nini lililokatazwa na Uislamu. Haya ndiyo mambo madogo madogo ambayo tumeyapuuza, na haya ndiyo mambo madogo madogo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatia maanani. Ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaziona maneno kidogo kidogo. Kaa na jirani yako kwa wema, tabasam kwa mwenzako ukiona naye, mkundulie uso, mtolee salamu umjuae na usiyemjua. Ukiangalia maneno madogo sana haya, mtolee salamu umjuae na usiyemjua. Lakini leo sasa wazungu wanao desturi, ukimwamkua mzungu kwa heshima, ukakutana na mzungu ukamwamkua, wajua atakwambia nini? Atashangaa wewe ukimwamkua kwa heshima, akuulize, do I know you? Have we ever met? Make nakujua, make nashangaa hivyo unavyoniamkia kama ambavyo watu tunajuana mimi na wewe. Mimi najuana na wewe, tumpata kukutana. Ashangaa yeye kwa kuwa wewe wamwamkia kama mtu umjuae, ambapo huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akwamrisha, akwambia kwa kuwa mwamkue umjuae na usiyemjua. Sasa wewe kama mwenyewe ufikiri, kwa nini Mtume kufanya hivyo? Kuna hikma gani? Yajenga nini?
Ukawekewa majirani zako ni nyumba 40. Sasa wewe uangalie mujtama ambao wamkubali jirani nyumba 40. Sasa iangalie ile dori yake, sakali yake, huyu nyumba 40 na yule aliyeko nyumba ya 9 ni nyumba 40, na yule aliyeko nyumba ya 15 ni nyumba 40, na yule aliyeko nyumba 20 ni nyumba 40. Uangalie ile dori inavyotanuka, na nyote mwakaa kwa wema, kwa sababu majirani. Uislamu wa kufundisha namna ya kukaa na wasiokuwa Waislamu, lakini Waislamu kwa sababu hawayajui, huenda wakatoa yale ambayo waambiwa wawatendee wasiokuwa Waislamu, wakayawata, wakatukua yale ambayo wameambiwa wasiwatendee, wakatendea, kwa sababu ya kutoyaelewa yale. Kama Waislamu tungekuwa sisi twafanya yale tunayoamrisha tuwafanyie wasiokuwa Waislamu, wengeelewa vizuri wakati yale ambao tumekataza tukawaambia haya hatuwezi kufanya kwa sababu sharia yetu yatuzuia, wengeielewa. Lakini sisi leo siku kama hizi Ramadhani, Waislamu wangapi utakusikia wagombana na majirani zao wasiokuwa Waislamu kwa sababu wampika tu? Yule si Muislamu, akipika panakosa gani? Apike. Waislamu zaidi wenda kwa hamasa sasa, na kwa sababu ya hamasa hamna nini, mtu hatishi. Usimtishe mtu kwa jambo ambalo huwezi kumtimizia. Usimwambie mtu nitakupiga kama huwezi kumpiga, kwa sababu lau atafanya vile ulivyomtisha na akaona hukuweza kumtimizia lile ulilomtishia, ndio umeshajiondolea kichwa, hakuogopi tena, ashajua huna uwezo wa kumfanya lile ulilomwambia utamfanya. Kwa hiyo muonye mtu tu wakati ambapo wajua waweza kulitimiza lile ulilomwambia utamfanyia. Tumesoma katika tarikhi, Uislamu umekuja kwa busara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kwa busara. Leo pita wewe, Waislamu wametukua jeneza barabarani, wewe waje na gari yako, hukutaamal pengine, waja upite, waangalie watoto wa Kiislamu watakavyokufanya. Suala ule ni Uislamu? Ni Uislamu tukitukua maiti tuenee barabara zote kana kwamba barabara ni yetu peke yetu na magari yote lazima yasimame? Sasa kwa vitendo namna vile, picha ya Uislamu twaitoa mbaya, picha ya Islamu na adabu zake twaitoa vibaya, ambapo yako ya kufanywa hatufanyi. Juzi hapa nimezungumza, lau Waislamu wajijua wingi wao na nguvu zao walizonazo. Nikatajia Korea kule maandamano yale yaliyofanywa kwa kimya. Sasa kwa nini iwe Waislamu tukitaka sema jambo letu lazima tuandamize na vitisho? Kama hamkufanya hivi tutafanya hivi. Twaweza kufanya vile tulivyosema tutafanya? Umma hauinuki tu ukafanyishwa mambo. Mambo yataka mipango. Kama hakuna mpango kutakuwa na mchafuko. Mambo yakiwa na mipango yana nguvu zaidi na yana utisho zaidi. Nidhamu ikiweko katika umma, kikundi chochote cha watu kikiwa hakina nidhamu, hakina kumsikiza kiongozi mwenye busara, kitaangamia. Nimewapa mifano ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wateswa, wapigwa, wakamwendea ya Rasulullah, Wakati ule wa kuonewa umekwisha, sisi tuko wengi sasa, tuko wengi na twaweza kupigana hawa makafiri, twaweza kuwapiga sisi ya Rasulullah. Sasa nini wangoja wewe hutupi amri sisi tupigane? Qur'ani ikashuka sema kufu aidiakum, zuieni mikono yenu, hakuna kupigana. Twapigwa pigwani nyinyi, twatolewa damu tolewani damu nyinyi. Waliowekewa mawe ya vifua, waliowekewa wale kuandaa, yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusalimika, pigwa kwa mawe mpaka akapasuka, mpaka viatu vyake vikashika damu. Amri haijatoka. Nini discipline? Kuna mipango, timing, wakati wake ukifika. Ulipofika wakati Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sasa ruhusa. Na angalia ilipotolewa ruhusa, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Waislamu 313 wakawapiga 1000. Hawana silaha kule 1000 wana kila aina ya silaha. Hawana mafarasi vipandwa, wale wana kila aina ya vipandwa. Vijana vijana wale watu experience ya vita. Kila kitu kilikuwa kwa upande wa makafiri, upande wa Waislamu walikuwa wamelemewa. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa ajua sasa ndio time ya kupigana. Lakini wakapigana, wakapiga na wale wakashindwa. Wakati ambapo walikuwa siku zote wawaonea wale. Sasa leo yataka mfahamu, ukitisha jambo utafanya Waislamu, twajifurahisha nafsi zetu. Kwanza nataka mujue kitu kimoja, Uislamu hauwezi kutetewa na asiyekuwa Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutukua wasiokuwa Waislamu wakapigana, waliopigana ni Waislamu. Sisi leo kwa sababu ya hamasa huona kila Muhammad ni Muislamu na kila Ali ni Muislamu na kila Abdullah ni Muislamu na kila Hadija ni Muislamu na kila Rukia Muislamu na kila Fatuma Muislamu. Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Wewe wapigania Uislamu, wewe kuswali huswali, ni Uislamu gani uonea utungu wewe? Na wewe mwenyewe uvunda Uislamu kwa ndani. Wewe ukipiga zile takbir, kuswali uswali, ukisikia hiyo takbiri yapigwa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe akimbia msikitini. Sasa wewe waona basi kwa sababu unaisema takbir tu utakuwa ni Uislamu ule? Kuwa Muislamu wewe kwanza, kisha ndio uone utungu, utawe tayari kufa kwa ajili ya Uislamu. Wewe tayari uko katika wala tattabi'u khutuwati shaitani, wewe wafuata nyayo za shaitani. Wewe wapigania Uislamu manishai tele kitwani, usipopata ukazitia kidogo hamna kitu. Uislamu utapiganiwa na mvuta bangi? Hawezi mvuta bangi kupigania Uislamu shekhe. Apigania mengine, ana chuki zake, pengine amekosa kazi, ameona katika fujo lile atawahi kitu, lakini kuwaonea Uislamu utungu hawezi. Angekuonea Uislamu utungu kwanza angeonekana aswali, kwanza angeonekana afunga, kwanza angeonekana havuti bangi, kwanza angeonekana hanyang'ani cha mtu. Hata katika lile fujo akimuona mtoto kama amri ya Uislamu yaamrishwavyo, akimuona mwanamke, akimuona mtu mnyonge, angemhifadhi akamtenga kando, hamkanyagi, hamvurujui. Ndio maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata katika vita, ile vita haswa jihadi, mwanamke hapigwi, mzee hapigwi, mtoto hapigwi, padri hapigwi, padri hapigwi, watu wa dini wote hawaguswi. Ndio maamrisho ya Kiislamu katika vita vya Kiislamu. Basi ikiwa ni katika jihadi ni hivyo, katika vurugu tu la mjini, lazima muwe na vurugu lenu mwalipeleka Kiislamu. Hampeleki Kiislamu, hamkusimama na Mwenyezi Mungu, mmesimama na shetani, na asimamaye na shetani hafaulu. Sasa Waislamu lazima wajiandae, babe Waislamu kwanza. Jihadi yetu ya kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini?
Kutoka kwenye jihadi ndogo twenda kwenye jihadi kubwa. Masahaba waona ajabu, tutoka kwenye jihadi ya kupigana kwa panga na kuuana na kutoana madamu, twasema hii ni ndogo, twenda kubwa. Kubwa ni ipi ya Rasulullah? Ikiwa hii ya kupigana mapanga na hii ni ndogo, kubwa ni ipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kubwa ni jihadu nafs, kupigana na nafsi, kuipinga nafsi inayotaka. Nafsi yataka maasia, wewe ujipinde uiwate. Sasa pale wewe uwapo ni Muislamu sawa sawa ambaye umeshamtii Mwenyezi Mungu kwa kila alilokuamrisha na alilokukataza umekanyika, pale ndipo ukiwako katika midani ya vita, wewe mmoja waweza kupiga 20 kwa ile nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ramaita idh ramaita walakin Allaha rama, hukutupa wewe Muhammad ulipotupa, lakini Mungu ndiye aliyetupa. Muhammad ameshika mtanga katika vita vya Badr, akaambiwa tupa, akatupa, kawaingia maadui matoni. Lakini Mungu asema si Muhammad, lakini kila mtu ameona mkono wa Muhammad aliyetupa, hakuna mkono wa Mungu uonekanao, ni Muhammad alishika mtanga. Mungu asema wama ramaita, hukutupa wewe Muhammad, walakin Allah rama, Mungu ndiye aliyetupa. Nini maana yake? Kwa kuwa wewe umetupa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nyuma yako. Na wakati ule wewe unapokuwa ni Muislamu sawa sawa, ukahakikisha kwa wewe ni Muislamu sawa sawa, pale unapopigana, unapopigania ile haki ya Kiislamu, huwa wewe ni mmoja kwa 20 au wewe mmoja kwa 100, kwa sababu ile force inayokupeleka wewe ukaweza kupigana ni force ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huwezi kuwa na force ya Mwenyezi Mungu wakati wewe bado wewe muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe kufikiri kwa sababu Waislamu nyuma wamefanya mambo yamekuwa, na Waislamu leo watafanya mambo yatakuwa, waangalie Waislamu wale walijiandaa vipi, walikuwa vipi. Ukiviona vyaelea vyaundwa, masahaba hawakuingia tu wakaenda kapigana, walijitrain, walijifunza, wakawa kwanza Waislamu. Qur'ani yakwambia nini? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Starting point ni wapi? Pa kuanzia ni wapi? Nafsi yako we mwenyewe. Kila mmoja wetu kwanza tuwe Waislamu sisi kwanza. Wewe mwenyewe katika yale ambayo yako katika uwezo wako, kukaa na adabu na wazee wako yako katika uwezo wako. Huwezi kukaa na wazee wako kwa adabu, wewe utakuja kana nani? Huna adabu na babako, huna adabu na mamako, huna adabu na shangazi lako, huna adabu na dadako, huna adabu na ndugu yako mkubwa. Ukishakuwa huna adabu wewe, wadhani ni askari jeshi gani wewe wa Kiislamu? Ikiwa huna adabu na hao, huna heshima na hao, wale ambao unaambiwa katika vita uwaheshimu, utawaheshimu? Huna heshima na wazee wako wakati munkaa nyumbani kimya na adabu. Utakuja muona mzee wa mwenzako katika vita ukumbuke kwa mimi naambiwa huyu usimpige. Wezi. Kwa hivyo ibda binafsik, anza na nafsi yako. Kila mmoja ajaribu akae kabla ya wewe ataka kujitolea kufanya, jiulize, mimi kweli ni Muislamu mimi mwenyewe? Sasa utakuta pakisimama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa watu wakiingia kidogo kidogo katika Uislamu, walikuwa hawaingii wengi. Na Uislamu ulianza kupata matatizo watu walipokuwa wakisilimu kwa wingi. Mwanzo mwanzo Waislamu 313 wamwapiga 1000. Mwisho mwisho Waislamu kwa maelfu wampigwa wao katika nini tofauti? Ukiangalia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaeni hapa msiondoke, ni amri. Wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kaeni mlimani hapa, asiondoke mtu hapa, nyinyi msiondoke. Watu wakafanyaje? Waliposikia kuna ngawira wakaondoka, wakafanywaje? Wakashindwa. Sasa na kila mahali utakuta namna hii. Sasa Waislamu kwanza lazima tujiandae kuwa Waislamu, tujifunze. Hapa hatuna nafasi ya kufunzana, lakini lau maanake tuna mahali pa kusomeshana, watu wafundishwe hizi adabu ndogo ndogo za kukufundisha. Leo Waislamu kwa bahati mbaya hatuna adabu.
Leo ukiona watoto wa Kiislamu barabarani, adabu zao zasikitisha. Ilikuwa yatakikana watoto wa Kiislamu wawe ni mfano mzuri. Ukiwaona watoto wa Kiislamu, ukiona watoto wenye adabu nzuri, ujue tu hawa ni watoto wa Kiislamu. Lakini leo watoto wa Kiislamu wa kiume na wa kike hawana adabu, si majumbani tu, hawana adabu hata barabarani. Lugha za kihuni, maneno machafu, mambo ambayo katika Uislamu marufuku kabisa. Sasa hatuwezi sisi kupiga hatua kabla ya kuanza huko. Tujitengeneze akhlaq zetu. Fa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Mshairi wa Kiarabu asema umma wowote ni akhlaq zao. Umma watukuka kwa akhlaqi nzuri, waanguka kwa akhlaqi mbaya. Fa in dhahabat akhlaquhum, tabia zao zikiondoka, nao dhahabu, na wao huondoka. Leo wakati ambapo watarajiwa mzazi amuongoze kijana, mzazi amuogopa kijana leo. Na wenyewe tunamsema wasema ni ulimwengu wa bata. Wajua ulimwengu wa bata? Ulimwengu wa bata maana yake mabata siku zote watoto hutangulia mbele, mama akaako nyuma. Kwa hivyo sasa huu ni ulimwengu wa watoto waweko mbele, wazazi waweko nyuma. Si Kiislamu, lakini kwa kuwa Waislamu tunshindwa mpaka tushakubali kuwa ni ulimwengu wa mabata huu. Sisi tushakuwa mabata sasa badala ya kuwa Waislamu. Sasa haya ni mambo ambayo lazima Waislamu iwe ndio ajenda yao ya kwanza, kurudisha Uislamu katika umma wa Kiislamu. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua za shaitani. Innahu, hakika yeye huyo shaitani, lakum aduwwun mubin, na adui aliyewazi kabisa. Kama nilivyosema, aya hii tuweza kuizungumza kwa miezi 6 na tutakuwa hatujaimaliza. Kwa hivyo sina haja ya kuendelea zaidi, tutakomea hapa kwa leo. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Fa in zalaltum, mkiteleza, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, baada ya kujiliwa nyinyi na hoja za wazi wazi, basi fa'lamu, jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, azizun, ni mwenye nguvu, hakimun, mwenye hikma. Mwenyezi Mungu sasa baada ashatwambia kuwa tuingie katika Uislamu wote, tuwe kila kitu chetu sisi ni Uislamu, na akatuonya tusifuate nyayo za shetani. Sasa atuambia kwamba nimeshawaeleza mimi kila kitu, nimewaeleza. Mtume nimewaletea, amewaeleza, amewaambia yapi mfanye, yapi msifanye, na yote kwa maslaha yenu. Basi fa in zalaltum, mkiwa mtateleza mkaacha haya niliyowaamrisha mimi mufanye, mkaenda mkakamata yale niliyowakataza, min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada ya kujiliwa nyinyi na hoja waziwazi. Yani mtume amewaeleza na amewafahamisha na mmeyaona faida yake haya mambo. Nyinyi mlioko katika wakati huu mmeyasoma na mumeona Waislamu walivyoendelea walipofuata ya Mwenyezi Mungu na walivyorudi nyuma walipoyakataa. Baada ya hoja waziwazi hizi ambazo tumewaonesha, nyinyi bado mmeshikilia hivyo hivyo. Basi faalamu, jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu azizun, ni mwenye nguvu. Ikifika wakati wa kuadhibu atawaadhibu, nguvu anazo za kuadhibu. Hakimun, ni mwenye hikma, anawaamrisha, hawaamrishi ovyo ovyo, awaamrisha kwa hikma, ina faida kwenu nyinyi, mambo ambayo yana faida kwenu nyinyi alilowaambia Mwenyezi Mungu mufanye. Yeye ndiye aliyeumba. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi, na kama muumbaji wetu, nani anayetujua zaidi yetu sisi, zaidi ya Mwenyezi Mungu? Wewe leo ukitukua gari kama Toyota Nani anayejua Toyota zaidi ya yule Mjapani aliyeiunda? Waweza kusema kuwa kuna Mkenya hapa aijua Toyota zaidi kuliko Mjapani aliyeiunda? Yule ndiye aliyeunda na ajua kila chombo amekiweka vipi. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba sisi. Nani anayetujua zaidi ya Mwenyezi Mungu sisi? Ni nani? Sasa yeye kwa sababu atujua, ajua hiki kitaharibu, hiki kitatengeneza. Kwa hivyo akwambia hiki cha kuharibu kiwate, usifanye hivi kitaharibika, fanya hivi kutatengenea. Sasa yeye mwenyewe anazo hikma zake. Mwenyezi Mungu ana hikma zake za kutuumba namna hii. Leo waangalie waundaji wote hawa, waliounda motokaa, waliounda aeropleni, waliounda baskili, waliounda kila kitu, wachoraji majumba haya nini, kila mmoja atakwambia ana abadilisha kile anachokitengeneza kwa mujibu wake. Yaangalie magari wewe, tukua Toyota mwaka huu sasa Toyota ya miaka 10 iliyopita, kila siku yaundwa model mpya mpya, model mpya mpya. Sasa wewe nionyesha mahali gani Mwenyezi Mungu amemleta binadamu model ya mwaka huu na binadamu wa model ya miaka 100 tofauti na model ya mwaka huu. Kuna binadamu wa nyuma walioumbwa pua ikawa iko kishogoni. Mungu akaona la, hapana, hii model hii haipendezi. Sasa binadamu atakaundwe sasa pua iko kishogoni au macho yaweko nyuma. Yuko. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu akawa binadamu model ni ile ile siku zote? Kwa kuwa yeye hana mambo ya kubadilisha, trial and error hana. Leo mbahatishe, kesho tokee hawa watengeza gari ikipata accident wakaona hapana ila hapa, kumbe gari nyingi zapigwa accident kwa hapa, kwa hivyo hapa tupatengeneze zaidi, tupa reinforce. Lakini si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujua vizuri sana sisi, na akituambia jambo tufanye lina maslaha na sisi, akituambia jambo tuwate lina madhara na sisi. Wewe ukienda kwa daktari sasa hivi akikuandikia dawa utatukua, ukienda tena kesho akikubadilishia dawa ile utatukua. Ni mtu gani amwambiaye daktari ugonjwa huu huu ninakuja jana unipa dawa hii, ugonjwa huu huu leo unibadilishia dawa, wataka kuelezwa kwa nini umbadilishia dawa? Nani amwambiaye daktari nieleza kwa nini unibadilishia dawa? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu wewe una imani na daktari, kwa kuwa yeye ajua zaidi habari ya maradhi, kwa hivyo ajua pengine maradhi haya sasa yatakabadilishiwe dawa hii. Sasa Mwenyezi Mungu kwa nini wataka lazima wewe upekue pekue, lazima kueleze? Kwa sababu hujamjua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujua wewe zaidi. Kwa hivyo akikuamrisha jambo akuamrisha kwa maslaha yako, akikukataza jambo akukataza kwa maslaha yako. Leo yaonekana mambo, Mwenyezi Mungu anatukataza ulevi, tunauona ulevi. Mwenyezi Mungu anatukataza vitu vingine hivi, ma drugs haya, maunga, mabangi, manini, tuyaona madhara yake. Leo wa Amerika walipokwenda kapigana Vietnam, nawaambia mara nyingi, someni someni someni, mbali kusoma Qur'ani, someni vitabu hivi nyinyi watoto. Kwanza nyinyi mliotoka maskuli hata kusoma mkishatoka hamsomi tena, hamwendi ma bookshop kununua vitabu, magazeti hamsomi. Gazeti lenu Nation ufungue ukurasa wa mpira basi ujue Harambee Stars kwenda vipi. Basi someni, muzingatie yale mnayoyasoma. Waamerika walipokwenda kupigana Vietnam na mabombomu yao yote na silaha zao zote kubwa kubwa, wa Vietnamese waliwatazama wakaona watawaweza vipi. Wajua silaha waliotuma Vietnamese kwa Amerika, waliwavunjisha bangi, walianza kuwaonesha askari wa Amerika bangi. Askari wa Amerika wakaingia mtegoni, wakaanza kuingia kuvuta bangi, vuta bangi, kawalevya, wakawapigwa. Wa Amerika wamechukua mbinu zile wamezieneza katika madola mengine ya kikoloni yote. Leo wapigana na Waislamu Piga na silaha gani? Angalia wewe madrugs, unga ulivyoenea. Anza Lamu wende mpaka Dar es Salaam mpaka Unguja, zile yale maeneo ambao Waislamu ndio wengi ndiko unga uliko mwingi. Sadfa ni pure accident, ni accident ile tu imetokea tu sadfa, kwa kuwa kwenye Waislamu ndiko kuliko na unga mwingi, kwenye Waislamu ndiko kwenye na bangi nyingi, kwenye Waislamu ndiko kwenye ukimwi mwingi. Waona ni sadfa au ni mambo yamepangwa? Kwa nini wanaouza marungi si Waislamu? Wanaopanda marungi si Waislamu? Wanaokula marungi Waislamu? Yanakouzwa marungi ni mitaa ya Kiislamu. Kwa nini mitaa ya Kiislamu ndiko kwenye vibanda vya marungi? Sadfa imekuja tu hii, hakuna mpango maalum wa kuharibu akili za Waislamu. Lakini hatutaamal sisi. Sisi tutakwenda tafuta vita vya kipumbavu tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini mambo haya ya kulimshana, ya kuamshana watu wakaona nini hii? Si sadfa ile ndugu zangu, ile ni vitu vimepangwa kwamba ndia moja ya kuharibu akili hawa babe hawawezi kukaa wakafikiri wakapanga wakalekeza, ni tuwa saa zote tuwashughulishe. Ngoma ni sisi ndio kwenye ngoma, magoma yatapigwa we, bangi ni sisi, unga ni sisi, liwati ni sisi, zina ni sisi, ukimwi ni sisi. Ya Rabbi, yote bure haya. Watu wakaa wakapanga, na Waislamu shati wakae wafikiri watapambana nayo vipi mambo haya, si kwa fujo. Leo Waislamu wakiweza kufanyia na kampeni yakawa hayanunuliwi marungi, huna haja ya kwenda kumvundia kibanda chake yule cha marungi, yasinunuliwe tu marungi, atakaa yule. Sasa Waislamu waamshwe, waoneshwe kwa kuwa madhurika vipi, ni pesa ngapi zinazopotea, kwa nini talaka zinkuwa nyingi majumbani, kwa nini ugomvi majumbani unkuwa mwingi, pesa unazozipata wewe wazipeleka wapi, watoto wako umeatupa. Kwa nini watoto wafeli skuli? Kwa nini wazazi washindwa kuwanunulia watoto wao vitabu? Ni mambo haya yote yamekwenda ndani ya marungi, yote yamekwenda ndani ya unga, yote yamekwenda katika uhasharati. Kwa hivyo umma huu ambapo leo watoto wale ambao wameshindwa kusoma, kesho watakuwa hawawezi kufanya kazi ya kupata pesa za maana, na wao wazaa watoto wao, wao watashindwa zaidi kuwasomesha watoto wao. Ikiwa wewe leo baba mwenye pesa umeona ni afadhali ukanunue unga au ukanunue marungi, unamtupa mwanayo hakusoma, umemwata binti yako hakusoma, umemwata aingie vikazini atukuliwe jioni akatabangwe. Kesho hawa ambao hukuwapa uwezo hata ule wa kupata ile tonge yao watafanywa nini hawa? Baada ya miaka 10 20, umma wa Kiislamu ndani ya Mombasa au ndani ya Kenya utakuwa vipi? Hamyaoni kwa sasa hivi, kwa sababu bado mwavaa mashati mazuri, mwavaa kanzu nzuri, mwavaa kofia nzuri, bado hamjaona athari yake. Hii athari itakuja baada ya miaka 20 30 ijayo. Watoto wa barabarani watakuwa Waislamu. Vile mnavyoona sasa hivi tayari mwawaona wanawake wa Kiislamu misikitini wakaa na mabuibui, wakikuona wakuogopa wakajifinika. Miaka 30 ijao watakaa na wewe wapita na kutazama. Wale waliopatikana na mambo yale yamewapata wafanya vile, na wao watafanya. Kesho kutwa baada ya miaka 20 30, kama hatukuamka, mtakuja kuta watu wamelala barabarani pale, hawana nyumba. Sasa hivi vyumba Mombasa havikodishiki, majumba yashauzwa kwa ngoma na madeni mengine. Watu wale kesho kutwa hakuna binadamu ambaye ni tofauti na mwingine. Ni shida. Shida ikitupata na sisi tutakuwa kama wale wengine walivyo. Sasa udongo upatizwa ulimaji. Amkeni, haswa nyinyi vijana. Nyinyi ndio nguvu za Uislamu na nyinyi ndio mnaotumiwa kuwahamasisha tu mkainuka mkafanya mambo ya ghasia mkitu mbali, hakiondoi matatizo yenu. Matatizo yenu yako ni kukaa tukazungumza vipi yataondoka haya matatizo yetu.
lakini hayaondoki kwa takbir za mdomo tu. Pigeni takbiri mpaka kesho kutwa. Kama hatuwezi kuyatatua msingi wa tatizo, takbiri zitafifia baada ya muda hizi, kwa sababu wanaotuvunda wakaa wakapanga wakatulekeza. Wafurahi wao wakiona huu tuonao sisi ni mwamko. Huu si mwamko. Makelele ya takbiri si mwamko. Waswahili wasema kimya kingi kina mshindo mkuu. Na maji ukiona kwenye mto yakipita au baharini, ukiona ya mfujo yale usikiao yote, ukisikia nguruma, Waswahili kwambia mwamba wa nguruma. Ni maji yale yakifika kwenye mwamba ndio utasikia ya kelele, lakini yale ambayo hakuna kwenye mwamba, pale ndipo penye hatari. Ukatubukia pale wenda tu, pale ndipo penye kina. Lakini kule kule waweza kusimama wewe, hakuna masiasi. Kwa hivyo vile vishindo visikughasi, vile visikusumbue. Yale maji yale yaliyonyamaza kimya, yale ndio maji hatari. Ruka pale uangalie kama hujui kuogelea, utaona utakavyozama. Na desturi siku zote, kama tunalo la kufanya kweli, hatufanyi fujo. Sasa sisi nkujua kwa nini tumekuwa hivi, hii hali tuliyoko Waislamu, kwa nini tumekuwa hivi? Nani wanaopanga njama ya kutufanya sisi hivi? Kisha ndio tutakapopambana na hali ilivyo. Lakini hamasa tu, mahamasa tu, kuhamasishana, hamasa ni povu la mkojo, mara moja litakwisha, litakwisha. Na yule ambaye atakakumaliza akuangalia wewe hamasa zako, mbio za sakafuni ushia ukingoni, Waswahili wasema mpara papara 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 yako, mtu akuangalia makini, ajua hili fujo tu, hapana maneno. Na akijua kwamba sasa kweli hawa they mean business, watataharrak, wataanza kuogopa. Kwa hivyo tulizani banangu, tulizeni mabongo, msitie mahamasa tu mbio mbio. Uislamu tuuangalie, Uislamu watuamrisha nini? Hatua ya kwanza tujaribu kufuata yale tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu, tuache yale tuliokatazwa. Usiseme mimi na swali lakini manishai huenda nikatia baada ya swala. Hapana, Mungu akwambia usitie manishai. Kwa nini wewe utie manishai? Kwa nini uswali kisha ukatie manishai? Watile mbali manishai, watile mbali unga, watile mbali marungi. Wewe ushaanza kuswali, wafunga, marungi ya nini tena? Na wayaona madhara ya marungi. Wewe mwenyewe ukikaa waeleza, mimi mwenyewe naambia wale marungi madhara yake. Jambo walijua kwa la kudhuru, la kudhuru wewe afya yako, la kudhuru uchumi wako. Sisi tunasema maskini leo ukikaa kufanya hesabu, miaka kiasi 15 iliyopita nilifanya hesabu, nilikaa na wao wanaokula marungi, nikafanya hesabu, na siku zile walikuwa kidogo. Tukaona sisi tutatumia hapa makilamu Lamu mahali padogo, nilifanya hesabu watumia milioni 27 za marungi tu, marungi na sigara zake na soda zake na Big G zake na shumari zake. Tukafanya hesabu milioni 27 na Lamu mahali padogo. Tena nimefanya hesabu kwa mujibu wa marungi yanayoingia kihalali, kama kuna neno hilo rasmi, manake official, yanayopita serikalini, serikali ikachukua kodi yake. Na hesabu marungi yale, kuna yanayoingia kwa magendo, yale sikuyafanyia hesabu. Uangalie wakati unaopoteza mkikaa marungini pale, time gani mwapoteza? Tangu saa ngapi mwanadamu? Kwanza asubuhi kutoka kwenda kazini, upite ubuku, saa 6 ukija utukue, uvae kikoi chako tena saruni yako na fulana yako, chakula wale yako, enda zako nadi, enda keti mpaka saa ngapi? Sasa zile saa ulizokaa pale ungeweza kufanya mambo mangapi ya maana? Ukae mwanadamu toko ni wewe kubwa, wajidanganya. Ikifika saa ya swala, jamaa swala, jamaa swala, jamaa swala, wawili watatu wainuke waswali. Kwa nini wewe waweza kuwa waswali ukawa na wala na marungi? Wewe waweza kuwa waswali na ukavuta na bangi, kwa nini? Na Mwenyezi Mungu akwambia wewe udkhulu fi silmi kafa peke yake. Basi kiamu ya juu hayo, Mwenyezi Mungu anayo adabu. Fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaika wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur. Hal yanzuruna, Hawangojei wao illa an yatiyahumullahu, ila wajiwe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, fi dhulalin min alghamami, katika vivuli vya mawingu, wal malaika, washukiwe na malaika kuadhibu. Wa qudhiya al-amr, na alhali mambo yamekwisha. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na mambo yote hurejezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani nyinyi mtungojalo sasa sisi ni adhabu tu, tungojalo sisi kifo tu. Adhabu si lazima ije maanake iteremke nini mijiwe kutoka mbinguni au hii tulionao sisi ni adhabu ndogo. Waislamu, hii adhabu tulionao sisi ni ndogo? Si ndogo ndugu zangu. Sisi tayari tumo katika adhabu, na haya kwa sababu ya sisi kuwata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo madogo madogo haya turudi tujifunze, tuyafuate. Qur'ani imekuamrisha nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha nini? Ufuate. Tuweze kukaa na ndugu zetu kwa amani, tuweze kujiepusha kusengenyana, tuweze kuepusha kutangaziana mabaya. Mambo yale tuliyosoma juzi, haya ndiyo mambo ambayo yajenga umma. Umma hauwezi kujengeka ikiwa kuna chuki. Umma hauwezi kujengeka ikiwa kuna kusengenyana. Watu ambao wasengenyana sengenyana saa zote huwa tayari washatiana vidonda vya moyo, huwezi kuwaunganisha mpaka waondoe mambo yale. Umma hawezi kuendelea ikiwa jirani yako humjulii hali, hujamuona siku mbili siku tatu. Haya mambo ya Kiulaya ndio naambia ni ushenzi wa Ulaya. Ulaya manake mtu atajulikana, wana desturi, wauza maziwa huleta kila asubuhi, huleta maziwa, akija hagongi. Upande mmoja wana uaminifu ule kwamba akija na maziwa hagongi yeye, ataweka maziwa chini ya mlango. Wewe ukiamka utafungua mlango wako, utachukua maziwa yako, maziwa yako ataketi pale, hana wasiwasi. Sasa wewe ukiwa ndio ushajifia huko ndani, jirani yako kwa sababu hawana desturi ya kugongea, maanake ukimgongea mtu wakati analala aweza kukushtaki, disturbance, umemharibia usingizi wake. Kwa hivyo hakuna mtu anayembishia mtu, ndio kizungu, si Kiislamu. Lakini mwenzio kumuona jana, leo ufanye wasiwasi, umjulie, mvipi jirani, sijakuona. Sasa wao hawajui, pengine mtu anshakufa. Yule muuza maziwa ndiye atakayeona nishaleta maziwa siku mbili hayajatwaliwa hapa, ndio apige ripoti polisi, ile nyumba fulani mimi napeleka maziwa lakini hayatwaliwi. Ndio tena wajulikane, waje polisi wavunje mlango wamuone mtu anshafuriana. Kwa sababu gani? Hakuna ule ujirani mwema. Ujirani wao kuonana pale hala basi, hakuna sema na mzie teke basi kitu kupeleka hivi yule pili kitu basi, hakuna mazungumzo zaidi. Sasa si Kiislamu. Sasa sisi humu mitaani twakaa hivyo, hakuna mtu anayemjulia mwenziwe. Qur'ani yakwambia araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un wa yamna'una al-ma'un. Qur'ani yakwambia wawajua wakidhibisha dini. Katika sifa za watu wanaokidhibisha dini ni yule ambaye amzuilia mwenziwe chumvi akija akimuomba, yule amzuilia mwenziwe ujiti wa kiribiti anapokuja kuwa yeye ana haja. Mwenzio maduka yamefungwa, ataka kumchemshia mwanawe maziwa, akiangalia hana kiribiti, akakugotea, huna njiti mbili tatu za kiribiti, unazo ukakataa. Wale katika wayamnauna almaun. Mwenzio apika, katikati ya kupika nkumbuka hana chumvi, nipa chumvi kidogo, ukamwambia na sisi hatuna, au nampa leo kesho kitu, kwa nkazi tena, hanunui chake, masio hana uwezo pengine. Sasa Qur'ani yakwambia wewe katika wanaokidhibisha dini, wale wanaokataa, wanaomkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe nawe waingia katika. Angalia kitu kidogo kama hicho, kitu kidogo cha chumvi, shoka shoka, nipashoka nipasulie kuni, walizuia. Muislamu hufai kumzuilia jirani yako shoka, Muislamu hufai kumzuilia jirani yako chumvi, Muislamu hufai kumzuilia jirani yako njiti za kiribiti.
Sasa vitu kama vile, kwa nini Qur'ani kutilia mkazo vitu vile? Vyajenga mapenzi. Yule mwenzie pengine anastirika, pengine hali yake ni nzito, unamstiri wewe uliyeko jirani, hakwenda mbali akaibika. Chumvi Allah Isaac itakuzidisha nini wewe chumvi kidogo utakaompa mtu? Chumvi kitu cha rahisi cha mwisho kabisa. Wewe pia wakiona choo wakizuia, mkokuwa huna Uislamu wewe ndani ya moyo wako. Sasa haya ndio ambiwayo, mkiingia Uislamu muingie wote, hamuingii adhabu ni. Sasa sisi leo kwa sababu hatuna, tuangojea adhabu ya Mwenyezi Mungu ishuke kwenye mawingu, lakini adhabu tayari tunayo. Hii hali tulionayo, hakuna adhabu kubwa zaidi ya kuwa watu wamoja hawasikizani wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaika wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'u al-umur wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.